Nilikuahidi kwamba tutapiga story na jamaa kuitwa Lava Lava hapa kati. Naona time yake ndio hii hapa. Lava Lava inakuwaje?
Inakuwaje?
Eh bana, fresh sana mwanangu, uko fresh eh?
Imani kusawa, mzee, niambie.
Eh bana, poa poa mwanangu. Unaona kuna kagepu fulani ambako kalitokea toka umeachia ngoma kuitwa Bora Tuachane mpaka ukaja kuachia ngoma ya Kilio. Nazungumzia kwenye zile official ngoma ambazo zimetoka kwako. Lakini pia umekuja kuachia Kilio, umekuja kuachia ngoma nyingine tena inaitwa Utatulia. Hii Utatulia imetoka kama bonus track kama zile Dede na Teja au ni aje ni aje mwanangu?
Utatulia ni moja kati ya nyimbo ambayo tulikuwa tunajadiliwa kati ya Kilio na Utatulia ipi ianze, lakini baada ya kujadili sana management ikagundua kuwa Kilio inaweza kama mwendelezo wa Tuachane, so tukatoa Kilio, lakini baadaye tukatoa Utatulia. Jana nimeachia Utatulia ni kwa sababu zote zilikuwa official na tumezipanga zile official, sio kama Dede na Teja. Kwa hiyo zote ni official, lakini tu zimekaa na muda mchache wa kutoka, ni kwa sababu tu kata kiu la mashabiki zangu kutokana na nilikaa kimya muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Yaani mwezi wa kwanza video tatu mzee.
Yeah.
Hii inaashiria nini? Hizi hasira ni kwamba vipi? Zinaenda mwaka mzima au ni aje?
Sio hasira, ni kwamba pia kama unakumbuka distance ya nilipotoa Tuachane mpaka kuja kutoa wimbo mwingine ilikuwa ni kubwa, so watu wakawa wamemiss, watu wakawa wanatoa lawama mtandaoni, wanasema Lava Lava mbona mzembe, Lava mbona watoe nyimbo zake wanatoa. So nimekuwa mwezi mzima na management yangu kwa sababu ya kuachia tu mashine, so hizo naweza nikaachia nyingine hata kesho, mkiniruhusu tunatoa nyingine nyingi sana
Okay. Kwamba kuna mizigo ya kutosha yani.
za kumwaga kabisa.
Wakati Harmonize anatoka, pia Rayvanny anavotoka, Mavoko alivyoingia WCB akaachia ngoma. Tumeona ngoma ya pili au ngoma ya tatu ilikuwa inatoka collab ambayo imefanyika na msanii kutoka hapo hapo WCB. Vipi kwa upande wako? Ngoma hii ni karibu ya tano sasa. Unasimama mwenyewe kama ulivyo, washikaji mashavu nini wanabana.
Mi Simba, kitu cha kwanza alichoniambia mara ya kwanza ni kwa natamani kutoa wimbo hata wa kwanza na yeye akanambia kama msanii una uwezo mwenyewe binafsi, jitahidi hata kupima uwezo wako wa kukusanya mashabiki, unaweza ukawa kiasi gani. So collab ni vitu ambavyo vinakuja tu baadaye. Fanya kwanza nyimbo zako mwenyewe, toa uone una uwezo gani wa kukusanya mashabiki mwenyewe. Kwa hiyo collab zipo, kama tutafanya, kama zipo tayari, ikifika muda wake tutasema. So collab ni kitu cha ziada, lakini kwanza pima uwezo wako kwa kukusanya mashabiki mwenyewe. So nafanya hivyo kwa sababu ya kuona nguvu yangu inaishia wapi na mashabiki na muziki wangu unafikia mashabiki zangu kiasi gani. Yeah.
Umekuwa lakini unaimba sana ngoma fulani hivi za hisia, ngoma fulani hivi ambazo zimebeba hisia nzito. Zinakuwaga zina asilimia ngapi kwenye ukweli wa maisha yako mwanangu?
Mimi kwenye nyimbo zangu 60% nazoimba ni zinanihusu, lakini 40% ni za watu ambao mafans na watu wengine ambao wananisikiliza. So 60% inahusiana na maisha yangu, kwa sababu nimepitia maisha fulani ya mapenzi magumu kidogo, kwa hiyo ndio maana huwa naimba vitu ambavyo vinanihusu. Hata mamangu siku moja aliniambia ukitaka ku represent kitu vizuri jizungumzie wewe, kwa maana unaweza kuzungumza vizuri kutokana na unachokizungumza, unajua nini unahitaji kwenye nafsi yako. So asilimia za kwangu, lakini 40% ndio za watu wengine na kwa ujumla. Yeah.
Na ukimwangalia boss Diamond Platnumz, tumeona anafanya vitu fulani hivi, yani nje ya mziki ametutambulishia Chibu Perfume, amekuja kuleta Diamond Karanga. Leo tunasikia Diamond Platnumz anataka kufungua radio pamoja na TV. Hii inaleta chachu ipi katika ufanyaji wako kazi mzee?
Diamond kila anachokifanya tukiacha tu anafanya kwa sababu ya maisha, lakini pia maisha yake, lakini pia anatufunza jinsi ya kuinvest wasanii wake, so tusigoteke, lakini pia tuwe tunajua njia zipi za kupita ili mwisho wa siku kufanikiwa. Tumeona yeye ana fan base kubwa kwenye muziki, lakini hategemei tu muziki, bado anafanya vitu vingine ili maisha yake mengine yaende. So ili inatufunza changamoto nyingi, lakini kwa sababu huyo mtu ambaye ana invest tuko naye, tunachukulia kama okay, like boss anafanya, I mean Diamond anafanya hivi ili atufunze pia, atuelekeze jinsi ya kuinvest na vitu. Kwa hiyo ni changamoto, lakini pia ni kujifunza, lakini pia tunachukulia kama ndio njia za kupata pesa. So ni vitu ambavyo vinatupa challenge, lakini sio kiasi kikubwa kutoka tunaelekezwa na mtu ambaye ana invest.
Haina noma mwanangu. Jambo la kukamilisha na raia wa pande hizi.
Kusini nawapenda sana, alikuwepo huko juzi kati, nimefanya show nzuri, mapokezi yao nimeyaona. Nawapenda sana, waendelee kunisupport, kazi ziko nyingi. Kwenye social network zangu waniambie maoni yao, Instagram I am Lava Lava, Twitter I am Lava Lava, Facebook I am Lava Lava, Snapchat I am Lava Lava, na YouTube channel yangu I am Lava Lava. Acha comment yako, niambie nini unataka, niambie wapi kumekubamba, niambie kitu kiasi gani hujapenda. Holla at your boy Mr. Love by Lava Lava all the way from WCB Wasafi baby.
Eh bana, poa poa mwanangu, pamoja.
Shukran sana bro.
Yes yo, mimi nimemalizana na jamaa kuitwa Lava Lava. Asante kwa wewe ambaye unasikiliza Zero Planet ya Ice FM kupitia 99.5 na kaa fresh kinoma noma.